Idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 62. Idadi ya kura zilizopigwa 60, kura halali 60, kura zilizoharibika ni kura 2. Kura zilizoharibika ni kura 2. Bwana Reginald Joseph Danda amepata kura ya hapana 1, amepata kura za ndio 59. Hivyo kwa mamlaka nilionayo ninamtangaza Bwana Reginald Joseph Danda kuwa mwenyekiti wa jimbo la Njombe mjini. Kura zilizoharibika ni kura 2. Bwana Matias Festo Nziku amepata kura 23. Bwana Emmanuel Johannes Kayombo amepata kura 37. Hivyo ninamtangaza kwenye nafasi ya katibu mwenezi Bwana Emmanuel Johannes Kayombo. Idadi ya kura zilizopigwa 61, kura halali zilizopigwa 61, kura iliyoharibika ni kura 1. Bwana Given Elias Sinyangwe amepata kura 9. Bwana Gideon Steven Mountains amepata kura 52. Hivyo kwa mamlaka nilionayo kwenye nafasi ya ukatibu, kwa sababu zitafuata na ngazi zingine za juu, kwa sasa Bwana Gideon Steven Mountains atakuwa katibu, lakini mpaka mamlaka ya pale ya juu yatakapofanyiwa kazi kwa hawa, kwa sababu nafasi ya ukatibu ni nafasi ya kuteuliwa. Viongozi mliochaguliwa na viongozi ambao kura zao hazikutosha, haina maana ya wale ambao kura zao hazikutosha wamekataliwa na sio wanachama. Tafasiri yake wale walioteuliwa ni kura wale ambao hawajateuliwa ni kura tunasema hazikutosha. Lakini tuendeleze kuungana juhudi, kwa sababu adui yetu ni mmoja tu. Sisi sote tunashirikiana kumng'oa adui yetu. Hata ingekuwa vipi, mshindi lazima apatikane mmoja kwenye watu wengi. Ninawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki, lakini naomba pale mtakapoagizwa basi muweze kuifanya kuhakikisha ushindi. Tunaweza kupata ushindi kuanzia mwaka 2024 na 25. Kuanzia kwenye serikali za mitaa, tunakwenda kwenye udiwani, tutakwenda kwenye ubunge, tutakwenda kwenye urais. Viongozi mliopatikana leo ni muwe chachu ya kuweza kuyaondoa makundi ya hapa Njombe mjini. Viongozi ni muhimili na mstari mkubwa wa kuweza kusimama katika makundi yote, na kiongozi makundi yote ni makundi yake. Kiongozi ukiegamia kwenye kundi moja ukaliacha moja, wewe utakuwa sio kiongozi, na bali wewe utakuwa unaogawa wanachama badala ya kuunganisha wanachama, na Njombe tukaweza kupata maendeleo. Tunaelewana makamanda?
Kushukuru wajumbe wote kwanza kwa mkutano mkuu.
Kwa uvumilivu na changamoto zote mlizozipata safari, na wengine wako hapa kutoka jana mpaka leo na leo tena mpaka saa hizi. Katika historia ya halmashauri ya jimbo la Njombe hatujawahi kuwa na mkutano wa Chadema unaoanza saa 2 asubuhi na kwenda kufika usiku kama saa hizi. Nafikiri karibu tunaelekea kwenye saa 1 na kitu kuelekea saa 2. Hatujawahi kuwa na mkutano wa namna hiyo. Kwa hivyo nafikiri kazi iliyofanyika leo ni ya aina yake. Baada ya kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, wamekuwa wakihangaika kwa namna mbalimbali kufanya kazi mbalimbali ili kukamilisha shughuli hii, ikiwa ni pamoja na matumizi makubwa ya fedha kwa ajili ya gharama mbalimbali. Mimi niwapongeze sana. Namba 3, niwapongeze sana viongozi wa kamati tendaji waliokuwepo, kwa sababu kuja kwenu maana yake kulikuwa na kazi ya kamati tendaji iliyokuwepo ambayo ilitengeneza mazingira hayo ya kuja na mazingira hayo ya kupatikana hawa wagombea ambao leo tunawapongeza, wako hapa mbele yetu, tunawakabidhi majukumu maalum. Namba 4, niwashukuru sana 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 na kwa namna ya pekee kiongozi wetu mkuu Joko ambaye alitumwa kuja kufanya kazi na sisi. Amefanya mambo mengi sana na amesafiri sehemu mbalimbali, na wakati mwingine amekuwa amefanya kazi mpaka usiku wa manane kuhakikisha zoezi hili linakamilika, na bahati nzuri zoezi limekamilika vizuri sana. Niwapongeze kwa namna ya pekee yake sana viongozi wa kanda ambao wamefanya zoezi hili lifike hapa lilipofika kwa mafanikio makubwa sana. Niwapongeze kwa namna yake na kwa namna ya pekee yake wadau ambao wamefanya mkutano huu, mkutano mkuu wa jimbo ukamilike na shughuli zake zote. Wadau mbalimbali watu hawa wanachama na wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe wanataka matokeo ya timu hii mpya. Hali kama ilivyoelezwa na watu mbalimbali sio nzuri, ni mbaya sana. Pitieni katibu mwenezi wa CCM anavyofanya na angalieni pale, mpime uwezo wa CCM. Kuna watu wana PhD CCM, kuna maprofesa, kuna madokta wamepeana udokta, lakini kazi ile inayofanywa inajaribu kuwaonyesha Watanzania kwamba hawana kabisa kabisa ufahamu, hawana ufahamu kabisa. Na kwa kweli CCM kwa habari hizi ambazo katibu mwenezi anarusha inatudhalilisha Watanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ina katiba, ina taasisi mbalimbali, ina mfumo, ina mifumo inayofanya kazi. Kinachoonekana pale, mifumo yote imekufa. Ndio maana wananchi wanakwenda kwa namna yoyote ile kujikabidhi na kufanya yale yanayofanyika, na hili linaashiria umuhimu wa kuwepo katiba mpya. Sasa wale watu, unajua Mungu ana maajabu sana. Mungu ana maajabu sana. Wao wanafikiri wanafanya kitu, lakini pale wanajichora. Sasa unasema hii shule yote na wataalamu wote, wakurugenzi wote hao wataalamu wanafanya kazi gani? Chama cha Mapinduzi kimefika mahali kimechoka. Tuna kazi ya kuweka Chama cha Mapinduzi pembeni. Ndio wajibu wetu wajumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Njombe, na tuna kazi ya kwenda kuwaelimisha wana jimbo la Njombe Na majimbo mengine yaliyoko kwenye mkoa wa Njombe, kuhakikisha kwa kweli udhalilishaji wa Chama cha Mapinduzi unakoma. Kwa kusema haya machache, mimi niwashukuru tena wote kwa ujumla wenu, na wengine pengine sijawataja, lakini kwa vyovyote vile walivyoshiriki mimi niwapongeze sana. Nitaendelea kuchukua nafasi yangu kukamilisha kamati tendaji. Nitaendelea kuwahitaji wengine mliobakia huko ili tuungane tuweze kufanya kazi hii vya kutosha. Asante sana.
Moja tu kwamba kamati tendaji imekamilika chini ya mwenyekiti Mzee Danda, nendeni mkafanye kazi kama inavyotakiwa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu. Tujifunge mkanda. Pamoja na kwamba kuna kanuni za kikatiba zinazosema katibu anateuliwa na ngazi inayofuata ambayo ni ngazi ya kanda. Hata kama ni jina langu haliwezi kurudi, na kupongeza ndugu yangu Mountains. Karibu ufanye kazi, ushike taasisi hiyo ambayo ni ya Chadema ukiwa mtendaji mkuu kwa kuweka hii taasisi sawa pasipokuwa na shida yoyote. Asanteni sana na washukuru kwa muda mlionipa ambao nimeongoza pale ambapo nilipotoka. Jamani, kama kuna mtu nilimkwaza, naomba afanyeje? Anisamee. Lakini sita kutoa ushirikiano kwa namna yoyote ile. Asanteni sana.
Lakini na lengo letu ni moja. Kiukweli bado narudia, hii Njombe yetu tunatia aibu. Yaani CCM watuongoze Njombe, kiukweli tujitahidi, ambao mmechukua nafasi tujitahidi. Angalau mwaka unaokuja tusikie Chadema ndo anayeongoza Njombe. Hilo ndo ombi langu sana. Na kwa namna, kwa hiyo nashukuru sana na ninawaombea jamani, mfanye muhakikishe yale malengo ambayo wanawataka wananchi yakatimie, wanachama yakatimie, na tukafanye kwa ushirikiano. Haya makundi haya jamani, kila siku tunasikia hayo hayo, kiukweli inaniumiza sana. Tumalize hizi tofauti.
Niseme tu ni historia ambayo umeijenga tangu nimekuwa katibu wa chama hiki mkoa wa Njombe. Hakuna uchaguzi uliowahi kufanyika kwa utulivu na kwa uweledi mkubwa kama ulivyofanyika leo. Maneno yangu mawili ya mwisho, kamati tendaji ambayo imechaguliwa leo, moja, mnalo deni kwa hao wajumbe ambao wamewachagua leo. Wamewakopesha uaminifu kwamba mnakwenda kufanya kazi, hakikisheni mnawalipa kazi ambayo wamewaamini. Jambo la pili, mnayo kazi ya usajili. Zoezi la Chadema Digital ni endelevu. Ninajua mnazo kata 13. Katika hizo kata wapo watu mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi ambao wanawataka ninyi mwende mkawasajili. Wale ambao hata leo mlipaswa mkawasajili, nendeni kuanzia kesho mkawasajili wawe wanachama wa Chadema. Nimalize kwa kusema maneno haya. Joko, tunajua umetoka mbali, umekuja kufanya kazi ya ujenzi wa chama chetu katika mkoa wetu. Naomba tuseme kazi ulioifanya, ofisi yangu ya mkoa inatambua na inaithamini, na tunakupa hongera sana na Mungu akubariki.